3, 5, sawa. Acha one utamute.
Endelee kumwenzi hayati Mzee Mkapa kwa kuendelea kudumisha tunu ya amani tulionayo ili izidi kuwa msingi wa kupiga hatua za maendeleo ya kiuchumi na ustawi wa jamii katika nchi yetu. Hakika tunu hii ni muhimu zaidi katika kipindi hiki ambacho Watanzania tunakabiliana na uchaguzi mkuu hapo baadaye mwaka huu. Tutaendelea kumkumbuka na kumwenzi mpendwa wetu hayati Mzee Mkapa kwa urithi aliotuachia wakati wa utumishi na uongozi wake, ambao unabaki kuwa ni nguzo muhimu ya maendeleo na ustawi wa taifa letu kwa sisi tuliopo sasa na wale watakaokuja baadaye. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa viongozi ambao wanayaendeleza maono na mambo mazuri aliyotuachia kiongozi wetu huyu. Napenda kutumia fursa hii kuwasihi Watanzania wenzangu tuendelee kushirikiana na viongozi wetu katika kuhakikisha Tanzania inazidi kupata mafanikio katika nyanja zote za maendeleo kama alivyodhamiria mpendwa wetu wakati wa uongozi na utumishi wake.
Kwa niaba ya serikali ambayo tumepata kutoka kwa familia, lakini na wananchi wa Masasi na Lupaso particular wametupa ushirikiano mzuri katika kuhakikisha kwamba shughuli hii inafanikiwa kama ambavyo umeweza kuona. Lakini la pili, nataka nishukuru sana kanisa, nishukuru sana askofu wetu mwenyeji, niwashukuru waamini wote na wanakwaya, maana watatoka hapa hawajatajwa, kwa kutuimbia kwaya nzuri, tunawashukuru ni sana. Tumefurahi na tunakukaribisha sana. Nataka niwakumbushe kidogo salamu ya hayati Mkapa. Alikuwa akisema mambo mambo, mzee wa ukweli na ukweli na.
Katika utukufu wako kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni